As a recovering addict, I have jumped from one drug den to another. Nyinyi unajua mnajifanyanga mnatumia tu drugs, utu tu drugs twenye mnaendea kwa pedi mnavuta kwa nyumba. Nyinyi hamjatembea kwa drug den, mali shada inafungwa hivi na besheni inauzwa kama tomato. Kama pale kwa Madhe Wangara unaingia unapata mabesheni, besheni kama 10, watu wameinama tu hivi. Hivi kuna ready made ziko kwa besheni kubwa, alafu kuna msee anashika doo akiweka kwa besheni, besheni imejaa doo hivi. Nyinyi hamjaenda kwa madrug den. Uto tu drugs mnajiekelea itabidi mmeacha. One observation yenye nilimake huko kwa drug dens. Sijui kwa nini watu wenye wanavuta especially hizi drugs ngumu ngumu kama heroin na cocaine ni watoto wenye wamesoma sana. 1, 2, 70% of those people washaienda nje, washaikuwa majuu, wakarudi. Sijui kama ni kudipotiwa ama ni kurudi cha uzuri. Like maybe unapata mtu amesomea majuu tangu high school ama mtu wazazi wake wanaishi majuu. Sijui what is it about majuu na drugs. I feel like hao watu wanaendanga majuu, maybe mtu ameenda kusoma ama familia yake imerelocate, anaenda huko anafundishwa heroin na cocaine. Alafu anafanya tabia mbaya mbaya, familia inachoka na yeye, inamtuma Kenya. So wanadhani kutuma drug addict ama kutuma mtu ako na addiction Kenya itamrekebisha. But sasa huo ni kama mtu mgonjwa, badala umpeleke OC unamtuma home. So huo mzee akipandishwa ndege akikuja Kenya, ile addiction ijapona. So atatafutana tu nazo mali atapata. Hapo sasa ndio mtu anaanzanga kuiba vitu kwa mtu anakuwa mwizi wa vitu ndogo ndogo. Mamako hawezi ekelea 500 hapo. Mamako hawezi ekelea earrings zake za gold hapo. Mamako hawezi ekelea hata simu hapo hivyo. Unajua sijui kwa nini watu wenye wanatumia heroin na cocaine wanaona. Si, bangi unajua 50 hata unaweza omba mulio wako akupee. Lakini nani atakupea 200 ukavute heroin? Na sasa unapata kuna mtu mwenye amevuta mpaka imshiki, so lazima avute mbili. Ashikanishe mbili kwa roster. Alafu kuna wenye wamevuta hii ya kuvuta mpaka iwashiki, inabidi anajidunga, inaitangwa kujibwenga. Na kwanza unaona mtu akianza kujidunga, sasa wewe uko on another level. Wewe hata huwezi acha kicold turkey, wewe unaweza dedi. Huo msee asubuhi kama hajajibwenga, unapata ako na running nose, anamwaga makamasi, anamwaga machozi, anaharisha, anaumwa na tumbo, anatetemeka, anatoa kijasho chembamba, yani ni kama they are very sick, violently sick. Alafu ndio ujue hiyo kitu ni mbaya. Huo msee ako willing kurisk maisha yake apate HIV lakini apone arosto, ama apate hepatitis lakini apone arosto. Kwa sababu huyo mtu ameamka asubuhi, ameenda base. Ana pesa ya kupona, inaitangwa kupona juu umeamka ukiwa mgonjwa arosto. So umeenda base, hauna do ya kupona. Beshte yako amekuja, amejidunga dawa, amepona. Sasa juu yeye hawezi kupea ile dawa kidogo ujidunge juu ni pesa, inabidi wewe uchukue syringe, udunge kwa mshipa yake hapa, uvurute damu, juu damu yake iko na dawa, ujidunge. Hata ufikiri consequences. Sasa hiyo tu wewe unataka tu ufeel hiyo eye, ufeel tu hiyo dopamine iende kwa kichwa, ndo sasa ukae ni kama umefactory reset mwili yako irudi normal. Alafu unapata mtu mwingine amejidunga mpaka mishipa imepotea. Mpaka unapatanga mwanaume mazee ametoa deki nje, anatafuta mshipa adunge dawa. Unapata dema ametoa nyonyo nje, anatafuta mshipa adunge dawa. Alafu hawa watu wenye wa kujidunga akitoka kidonda haiponangi. Sijui kama mnaonanga tao hawa wasee wachafu wachafu wanakaa machokoshi lakini ako na bonge la kidonda, na huo msee labda umekuwa ukimuona hapo for years. Haiponangi hiyo kidonda jo. Sijui kwa nini. Alafu ukiwa unavuta heroin na wewe unanyonyesha mtoi wako, kama hujavuta, mtoi pia anapigwa na arosto juu anachukua hiyo dawa through kwa nyonyo yako. So mtoi analia, analia, unajaribu kumpea chakula, maziwa, nini, sijui paracetamol, mtoi atulii. Kumbe mtoto analia arosto. Ukiivuta tu hivi ama ujibwenge tu hivi, ama kama wewe ni wa kusnort, juu kuna mtu wa kusnort, kuna mtu wa kuvuta na rosta, kuna mtu wa kujidunga, kuna wale wa kuweka kwa ile kitu ya glass sijui ama kwa kijiko sijui ifanye fanye hivi avute na pipe.
Kama ukishafanya tu hivyo, mtoi anyonye, kanatulia, kanaanza kucheza ama kanalala. Yaani ni kitu mbaya. Another thing, mazee, mi first of all, I'm very grateful nime indulge na so many drugs, but sikuwahi indulge na heroin. Na si ati sijai try, nilitry once pale Marikiti pale nyuma juu kuna mahali hapo Marikiti huko mahali lori za machungwa zinasimamanga inauzwa. Nilitry siku moja na sikuwa najua. Hii kuomba mtu shada kumbe ameweka ndani. Nikaumwa na tumbo, nikakuwa na hizo unaona venye wao feel kama wajavuta. Sasa mimi venye nilivuta nilifeel hiyo violence. Nikashindwa hii kitu bwana, kwani ai ai mimi nayo kitu yenye inanifanya nisikie vibaya sipendi. Alafu another thing, watu wenye wanauza hiyo kitu hakuna mtu mwenye anatumia hata mmoja. So hao wenye wanauza juu nilikuwanga naendanga kuhang out huko Marikiti hadi pale Mathare area, Mathare hapo St. Teresa kuna place ingine hapo inauzwa Nigeria, nilikuwa naendanga hapo. So hao watu walikuwa wananipendanga sana juu mimi sikuwa navutanga heroin. So nikienda wananibaia mashada, wananibaia tei, wananibaia jaba, like walikuwa wananiprotect in a way. Hiyo kitu ya kwanza lifespan yako ukishaianza ni kama 10 years. Alafu ukivuta huku mikono na miguu huko chini zinakuwa black, sijui kwa nini. Alafu hawakulangi, hawapendi chakula, wanapenda tu vitu za sukari, keki, soda, juice, chai iko na sukari mingi. Yaani huo mtu si rahisi umpate akikula chakula, na ukiona anakula chakula hivi walai ni kudedi anadedi, anasikia anaenda kabisa. Yaani ni it is tuseme mimi kwa drugs zote zenye najua, kitu ile hardest na the worst drug ni heroin na cocaine. Na heroin na cocaine ni kama jaba na miraa, ama ni kama pombe ya JD na chrome. Like yani moja ni the same category of drug, but moja ni iko na ka class lakini bado ni mbaya, si eti ni poa. Unaona, ni kama venye kuna mtu anasemanga yeye hawezi kunywa chrome, yeye anakunywanga JD. So kuna mtu yeye anasema yeye hawezi vuta heroin, yeye anavutanga cocaine. So yani moja ni kama vile foreign na shash. Una get? But hiyo stuff ni mbaya. Alafu mimi saa hii wale watu wote wenye nilikuwa najua wenye walivuta hiyo kitu, sasa ukikutana nao tao unamhurumia, amechapa, amekuwa mweusi, inafanyanga mtu anakuwa mweusi kila mahali hadi lips nini. Alafu huyo msee anasimama ni kama zombie style. Yani nakutananga na hao wazee, msee anakuambia nisaidie 30, nisaidie mbao, unampea chwani, unajua tu anachanga ende avute. Kulikuwanga na demu mwingine anaitwa Monica Matako. Unadhani ndio demu aitwa Monica Matako, hizo matako zake zilikuwa zinakaa design gani? Mafurumba nyana nusu. Huo demu alivutanga hero. Sasa ukikutana naye tao hata huwezi mjua, hata mimi ni mnono walai. Yaani hiyo kitu inakutupisha rada vibaya sana. Anyway, wachana nayo, lakini stay away from drugs bana. Sawa?